Pigie pastor wetu makofi. Praise God. First of all, I would like to introduce myself and my family. Alafu tutaendelea katika jina la Yesu. Bwana yetu asifiwe. Najua kwamba tuko na wageni katikati yetu na ni vizuri kujuana. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo kwa ajili ya wageni, naitwa Wachira, nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda na kunipa tumaini. Bwana yetu asifiwe. Baadaye niseme ya kwamba nimeoa, mimi sio kijana, niko na mke mmoja, niko na watoto watatu, mmoja ako shuleni na wawili tuko nao hapa. Kwa hivyo ningeuliza mke wangu aweze kusimama tu aweze church na kijana wote wawili. Amen. Nao vijana waseme Bwana Yesu asifiwe. Ni hao. Na mwingine ako shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunakuanga hivyo na tunashukuru Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru sana Mungu wetu kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimeweza kupata siku hii ya leo. Mara mingi huwa tunasimama tukitoa matangazo au mambo mengine, but siku ya leo nimepata nafasi ya kuleta neno la Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo nashukuru Mungu wetu kwa sababu ya kunipa hiyo nafasi niweze kusimama katika madhabahu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tena kwanza nishukuru mchungaji wetu John kwa sababu unajua unaposimama wakati bosi wako amekaa ni heshima kubwa sana. Kwa hivyo tumpigie makofi Pastor John and your family kwa sababu ya kukubali niweze kusimama kama huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Pia nitoe heshima kwa wazee kwa kunipa nafasi pia niweze kutoa neno la Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kupata nafasi sio kawaida. Inategemea mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo wazee, Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Pia kanisa na kila mmoja wetu, Mungu wetu awabariki na watende mema kwa sababu ya kufika katika jina la Yesu. Nataka tufanye tu kitu kimoja kinaitwa networking. Usalimie jirani yako, umwambie karibu sana katika neno la Mungu, na pia umwambie jina lako, mahali umetoka, kama umeokoka, kama hujaokoka. Sema ya kwamba kuna ule utumwa ambao ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu kwa sababu ya rehema zake akakurehemu, akakutoa katika mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Akakutoa katika lile shimo ambalo ulikuwa umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Yale magonjwa ambayo ulikuwa unagonjeka, Mungu akakuponya kwa mkono wake katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikwambie kwamba unapoendelea katika wokovu huu, unapoendelea katika maisha yako, wewe zidi kumtegemea Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Mungu wetu kwa sababu yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Mr. Mungai, tuwasomee Deuteronomy 5 mstari wake wa 15.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu alikutoa katika utumwa ule ambao ulikuwa katika siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa sababu ya rehema zake akaunyosha mkono wake na akakutoa mahali pale katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kumtii Na tuweze kutenda mapenzi yake katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe. Twende tu hiyo Deuteronomy chapter number 11. Mstari wake wa 13 hadi 17.
Deuteronomy 11 verse 13 inasema hivi: tena itakuwa utakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitukuzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywe, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi, mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana.
Amen. Bwana wetu asifiwe. Naamini ya kwamba tunaendelea pamoja na tunasikia vile Mungu wetu anavyotunenea. Bwana wetu asifiwe. Tumesoma hiyo Deuteronomy na tumesikia kwamba vile Mungu wetu ametuahidi kutubariki. Bwana wetu asifiwe. Na hiyo 17 ni kama onyo anayotuambia. Bwana wetu asifiwe. Tusipofanya vile Mungu anavyotuambia, hasira yake itakuwa juu yetu. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo ningetaka niwaambie kanisa ya kwamba tusikubali hasira ya Mungu ikuje katika maisha yetu. Bwana wetu asifiwe. Kwa sababu tumesikia kwamba kuna mambo atazuilia iweze kutufikia katika maisha yetu. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo ningetaka niseme tu ya kwamba ni vizuri tuyafuate maagizo ya Mungu katika jina la Yesu. Kuna point nimesema ya kwamba the Lord was the author of all blessing as he is still the author. Bwana wetu asifiwe. Yeye ndiye aliye mwanzilishi wa baraka. Bwana wetu asifiwe. Hakuna mwingine. Bwana wetu asifiwe. Hata wazazi wetu bado yeye ndiye mwanzilishi wa baraka zetu katika maisha yetu. Na hata siku ya leo yeye ndiye anaye baraka zetu katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tuweze kufuata maagizo ya Mungu na yeye atatubariki katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna mwingine. Usidanganywe na usidanganyike. Bwana wetu asifiwe. Yeye peke yake ndiye mwanzilishi wa baraka zetu. Haleluya. Kwa hivyo kazi yetu ni kutafuta kutoka kwa Mungu, ni kutafuta maagizo ambayo Mungu wetu ametuagiza tuyafanye, na yeye mwenyewe ataachilia baraka zetu kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe. Wacha tusome Malaki 3 mstari wa 10.
Nasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la.
Amen. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Leteni zaka zote katika nyumba ya Mungu. Bwana wetu asifiwe. Hilo ni agizo lingine ambayo Mungu wetu ametuagiza. Na inaamini ya kwamba unaendelea kujichunguza katika moyo wako ili haya mambo tunayoongea siku ya leo uone kana kwamba unayafuata Unayatenda, na inaamini Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia. Bwana yetu asifiwe. Hata nami niliposema nitakuja kuleta hilo neno la Mungu, niliambia Mungu anisaidie katika jina la Yesu, niweze kumtii kulingana na vile anavyotaka, niweze kumtii katika jina la Yesu. Bwana yetu asifiwe. Mungu mwenyewe amesema ya kwamba tulete zaka katika nyumba yake, fungu zetu za kumi, matoleo ya kila aina. Bwana yetu asifiwe. Na hii ndivyo neno ambalo Mungu wetu amesema atatenda tukileta. Bwana yetu asifiwe. Tunapoleta, Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Mungu akisema amesema, yeye habadiliki. Kwa hivyo nimesema ya kwamba and I will rebuke the devourer for your sake. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe ata rebuke mlaji. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuleta tu, naye Mungu wetu anatupigania katika jina la Yesu. Anatuondolea magonjwa, anatuondolea hatari zote ambazo shetani amepanga kufanya katika jina la Yesu. Kwa hivyo mimi ninaona ya kwamba tukifuata maagizo ya Mungu, maisha yetu inaweza kuwa rahisi sana, kwa sababu amesema tutulete tu fungu la kumi. Hivyo tu tukileta kama vile tu umeleta siku ya leo, hivyo tu, hiyo mingine tunamwachia Mungu. Bwana yetu asifiwe. Na amesema ya kwamba atarebuke the devourer. Hallelujah. And the devourer, nimesema ya kwamba and he shall not destroy the fruit of our ground. Bwana yetu asifiwe. Hata mruhusu shetani aweze kuharibu mambo yetu. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu vile amesema ya kwamba tufanye kazi ambayo atafanya kwa ajili yetu, yeye ni kutupigania, yeye ni kutushindania katika vita zote katika jina la Yesu. Ndiposa nimesema ya kwamba kazi kwetu ni rahisi sana tukifuata maagizo ya Mungu na kutenda vile anavyotaka tufanye. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo ningeomba tuendelee kumtumainia Mungu na kumwambia Bwana atusaidie. Unapojitafakari katika moyo wako, uone vile umekuwa ukiandamana na Mungu wako, kama umekuwa ukitii maagizo yake ambayo ametuagiza. Bwana yetu asifiwe. Siku ya leo tuweze kumwambia Bwana atusamehe, atusaidie kufanya vile anavyotaka tufanye katika maisha yetu. As well, the word rebuke means to turn back or to keep down. Bwana yetu asifiwe. Hayo ndio kazi Mungu atakuwa anatufanyia. Atakuwa anatupigania kwa huyu mlaji. Bwana yetu asifiwe. Yeye ndiye kazi yake kung'ang'ana na yeye katika maisha yetu. Kwa hivyo wacha Mungu wetu atusaidie na tuweze kufanya vile anavyotaka tuweze kufanya katika jina la Yesu. But when you fail, Bwana yetu asifiwe. But when you fail, yani tusipofanya. Bwana yetu asifiwe. Kuna neno nilikuwa nimeandika hapa nikasema, so if we fail to give to God, the Lord proclaimed that he will not turn back the devourer. Bwana yetu asifiwe. Mungu atatuacha tu hivyo. Na inakumbuka ndugu yetu Chege alipokuwa anatuhubiria kuhusu matoleo, hili neno alituambia ya kwamba, ninakumbuka vizuri, alisema yeye amesema sasa ni shauri yako. Bwana yetu asifiwe. Bwana yetu asifiwe.
Kwa hivyo wacha tuambie Mungu atusaidie ya kwamba tuweze kufanya vile ametuambia tufanye na yeye atusaidie. Bwana yetu asifiwe. Kwa sababu amesema ya kwamba tusipofanya hivi na yeye hata mzuia mraji. Bwana yetu asifiwe. Nafikiri naweza niweka namna hiyo. Bwana yetu asifiwe. Na kwa sababu hili neno najua kwamba tumelisoma, tumelielewa, wacha Mungu wetu atusaidie tuweze kufanya mapenzi yake katika jina la Yesu. Twende kwa neno lingine katika Jeremia 7 verse number chapter, tuseme mstari wa ngapi? Mstari wa 20, mstari wa 23.
Jeremiah 7 verse 23. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayomwamuru, mpate kufanikiwa.
Sawa, endelea tu.
Lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Tokea siku ile.
Ni sawa, fikisha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumesikia vile Mungu ametuambia siku ya leo, na inaamini ya kwamba tutashika amri zake siku ya leo katika jina la Yesu. Na inaamini ya kwamba umesikia neno lake. Ni wajibu wako uweze kufuata maagizo ya Mungu, na naamini ya kwamba atatusaidia katika jina la Yesu. Kwa sababu ninawaahidi ya kwamba sitakaa sana, nataka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5:32. 5:32.
Inasema hivi: na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote waliomtii.
Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba sisi ni mashahidi. Sisi ndio Mungu ametuweka kuwa mashahidi wake katika jina la Yesu. Na ameweka Roho Mtakatifu ndani yetu katika jina la Yesu ili atusaidie, kama vile neno la Mungu linavyosema ya kwamba Mungu ametuachia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia kufanya mapenzi yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Psalms number 34. Psalms number 34. Mstari wake wa 8 hadi 11.
Biblia inasema Psalms 34 verse 8. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Wana simba hutindikwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Njooni enyi wana, munisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana.
Amen. Bwana wetu asifiwe. Yangu ya Kiingereza inasema test and see that the Lord is good. Bwana wetu asifiwe. Onjeni mkajua ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuweza kutafuta mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Tusiwe wale wanasema ya kwamba wokovu ni ngumu. Sio ngumu, ni tutende tu mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Here the eternal invitation is given to all that if they will only test, then they will see that the Lord is good. Bwana wetu asifiwe. Wewe tu ukiamua kumtafuta Bwana, Bwana wetu asifiwe, utaona ya kwamba Mungu wetu ni mzuri katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe. Tena nikasema ya kwamba this means that we understand that the Lord says what he means and he means what he says. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo ndivyo nimesema ya kwamba yeye ndiye kila kitu. Akisema amesema. Bwana wetu asifiwe. Hakuna mchungaji atakuja kubadilisha. Hakuna mzee wa kanisa atakuja kubadilisha ambayo Mungu wetu amesema. Yeye mwenyewe amesema tufuate maagizo yake katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe. We are told that the fear of the Lord is the secret of receiving good things. Bwana wetu asifiwe. Hiyo ndio siri peke yake. Bwana wetu asifiwe. Kumwogopa Mungu. Bwana wetu asifiwe. Hata ukiwa peke yako, hata ukiwa shuleni, ukiwa mahali uko, wewe muogope Mungu katika jina la Yesu. Usiogope Mungu kwa sababu wachungaji wako hapa, labda unakaa karibu na mtu ambaye ni wa kanisa hili, kwa hivyo unasikia uoga uoga. Bwana wetu asifiwe. Usifanye hayo kwa sababu haumfurahishi mwanadamu. Bwana wetu asifiwe. Wewe muogope Mungu peke yako, hata ukiwa wapi, hata ukiwa wapi, muogope yeye peke yake, na yeye atakusaidia katika jina la Yesu. Now we are told that the Holy Spirit will teach us how to fear the Lord. Bwana wetu asifiwe. Tutakapompokea huyu Roho Mtakatifu, atatusaidia kumwogopa Mungu. Kwa hivyo pia ningekuuliza kanisa ya kwamba ahadi za Mungu, kuna ahadi ambayo Mungu wetu ametuahidi ya kwamba ametuachia Roho Mtakatifu. Ni vizuri ya kwamba utamani kutembea na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni mwalimu, yeye anakufunza. Bwana wetu asifiwe. Atakufunza vile utakavyonenda katika njia za Mungu katika maisha yako. Bwana wetu asifiwe. Na ndiposa Biblia imetuambia kwamba yeye atatufunza sisi, tutakuwa washahidi wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutamani kukaa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kwa sababu atatusaidia kutenda maagizo ambayo Mungu wetu ametuagiza katika maisha yetu, na tukifuata hayo maagizo Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo ninataka kuwashukuru sana, na naamini ya kwamba tutajihoji katika maisha yetu, tuweze kuona vile tumekuwa tukiandamana na Mungu wetu na vile tumekuwa tukifanya maagizo yake ambayo ametuagiza katika jina la Yesu. Kama kuna mahali unaona ya kwamba umepotea, Mungu wetu ni mwaminifu, ahadi zake ni za milele. Bwana wetu asifiwe. Ataturejesha katika njia zake na tutaandamana pamoja katika jina la Yesu. Nitasema Mungu wetu awabariki. Kama vile nimeahidi ya kwamba sitachukua muda mrefu, nimemaliza. Mungu wetu awabariki. Nikaribishe Pastor John aweze kutuombea mahali ambapo pamebaki. And may God bless you all.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mungu kuna njia yao ambayo iko hapa kwa Biblia. Biblia ni map ya kukutokezea njia za Mungu, ni ramani yetu, inatufundisha, na tunapofundishika tunapata kupokea mapokeo kutoka kwa Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo iko, hakuna shortcut. Biblia iko hivyo, inaongeaga ukweli. Ukweli hata ikikuumiza inakuwa ni ukweli. Haleluya. Inakuwaga hivyo. Na hivyo unaonaga tu neno la Mungu lina neno hapa kwa madhabahu, unachukulia kwa wakati mwingine kwa ugumu, yani kwa wepesi, unasikia nimefundishika leo. Alafu ukienda unasahau, sio vizuri. Zingatia hiyo, kwa sababu hiyo ndiyo njia ambayo Bwana anataka utokee nayo akupeleke katika kiwango kingine. Kwa hivyo siongezi, nataka tuombe. Bwana asifiwe. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Hata ukienda wapi utakuta hilo neno limejisimamia. Neno la Mungu limejisimamia. Nakumbuka ametaja Baba Chege. Baba Chege wakati alikuja hapa kuingia tu, maana tulikuwa hapa wazee wa kanisa. Yeye matoleo yake yalibadilisha yani sadaka. Bwana asifiwe. Nimemtaja kwa sababu kuna mtu juzi aliniambia, unajua watu wanaenda wanaongea hata wakati ukijua kitu ambacho mtu amefaulu na Mungu amemtembelea, wakati mwingine anakuwa mfano. Wakati mwingine unaenda kuongea unasema nimewahi kukutana na mtu anakaa namna hii, anafanana namna hii. Sasa katika kuenenda kwetu kama wachungaji tunaendaga hata mbali. Nikaenda mbali, nikaambia mtu kuna mtu kanisa letu anakaa namna hii, anakaa namna hii. Kumbe huyu mtu anasikiliza hiyo matendo ambayo huyo mtu anafanyana. Sasa ikawa huyu mtu kumbe alienda kupractice ile kitu ambacho nilikuwa ninasema ati anatoa sadaka kubwa kuliko watu wengine. Na yeye akasema ataenda kutoa sadaka kubwa kuliko watu wengine kanisa yao, hata si wa hapa Kisii, lakini akaenda kufanya hivyo. Sasa juzi alikuwa ananipigia simu, ananiambia, "Pastor, nataka nikutumie chai kwa sababu ile maneno uliniambia haukujua ya kwamba ilikuwa ni msaada Mungu ametuma ya kwamba ifungue njia zangu na milango yangu. Saa hii tunaongea mambo yangu inaenda vizuri sana." Nikamuuliza inaenda vizuri kwa nini? Ili unajua ile maneno uliniambia ya ule mtu wa kwenu kanisa ambaye ameaminika kwa Mungu, na mimi nikaamua katika moyo wangu nitakuwa mwaminifu. Nikaanza kutoa, nikaanza kufanya kazi ya Bwana. Sasa Mungu amenibariki. Unajua neno la Mungu limejisimamia. Ukifanya neno, neno litakufungulia milango, na Jehova Mungu anafuatilia neno lake ili alitimize. Bwana asifiwe sana. Mungu anafuatilia neno lake. Hivyo umeambiwa utii Mungu, fanya kama vile neno linafanya, alafu uone kama Mungu ni muongo. Mungu si muongo. Na ile kitu unajua anasema anafuatilia. Unajua anasema atakemea walaji na kila uharibifu anasimama. Hata inakuwa rahisi wakati hata unasema jambo linafanyika. Siku nyingine gari ya huyu ndugu alikuwa na lori, ilikuwa KBT. KBT ilikuwa inafuatwa na mkosi. Sasa inaanguka, ilikuwa inaanguka hata bila sababu. Nakumbuka vizuri, alikuwa China, akanipigia simu akasema ya kwamba gari isiende kazi kama hamujaiombea. Hiyo gari yangu isiende kazi kama hamujaiombea. Kwa sababu gani? Amefanya kazi ya Mungu, amefanya sehemu yake. Sasa hii vitu vingine kwa nini msumbue? That time sikuwa mchungaji, nilikuwa mzee wa kanisa. Lakini tulienda tukaombea KBT, I remember. Na unajua ushuhuda inabaki. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo ni Mwetheri alikuwa anaenda na hiyo gari. Tulienda tukaiombea hiyo gari na haikuanguka tena.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ile vitu ambavyo vina hang hivi zinakusumbua, utakapofanya neno la Mungu, hata jawabu maombi yako, majawabu yako itakuwa rahisi kupokea katika jina la Yesu. Hata juzi tu Mwetheri akakumbuka hiyo habari, akaniambia kuna siku mlikuja mkaombea BT na ikapona, na kuna hii gari yako imenisumbua, kuja uiombee. Bwana asifiwe sana. Tukaenda tukaiombea, kwa sababu sisi kazi yetu tumewekwa hapo, tuseme tu neno na yeye Mungu afanye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwetu itakuwa rahisi wakati umetengeneza njia zako na Mungu, inakuwa rahisi sana hata mtumishi wa Mungu kunena neno kwako, mambo inaenda inafunguka, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Bwana. Kama umesimama na neno lake, kama umefanya neno lake, nakuambia hakika hakuna kisirani itakushinda wewe, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ukitii Mungu, unajua amesema utakaposikia sauti yangu na kunitii utabarikiwa. Haleluya. Itakuwa milango yako iko wazi unapotoka na unaporudi. Lakini hapo chini inasemaga utalaaniwa utakapokosa kusikia maagizo ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo wacha Bwana akatusaidie. Hilo ni neno la baraka. Haleluya. Wakolosai 2 mstari wa 6 inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Kwa hivyo Biblia inasema tuendelee kama vile tunavyofundishwa. Vile tulimpokea Yesu akaingia kwetu akakaa ndani yetu. Sasa fundisho la Biblia linapofundishwa, maandiko inasema tuenende hivyo vivyo hivyo, tubaki katika mafundisho ambayo tunafundishwa, kwa sababu hii itatutokelezea mahali pazuri katika jina la Yesu. Utakuwa wabarikiwa, utakuwa mtu aliyeinuliwa. Maana ni Mungu anaahidi, si hata hii si pastor anaahidi, ni Mungu. Anasema ukitii na ukimheshimu ataonekana kwako. Kwanza hapo kuna mahali anasema kwamba atapigana na maadui. Kwa hiyo ni Mungu anapigana na maadui. Kwa hivyo kama maadui wanakuja, ikikuta wewe hautii Mungu utamalizwa. Lakini kama unatii Mungu atapigana na maadui zako, utakaa na amani. Maana yeye ni Jehova Shalom, Mungu ambaye anatupatia amani yetu. Haleluya. Wacha Mungu atubariki tunaposimamisha mioyo yetu mbele zake mchana wa leo. Kama wewe umekuwa ukilemewa, kama umekuwa ukijaribu, unasikia mafundisho, hata kuna wakati hapa ilifundishwa na Baba Jega, alifundisha wiki tatu, ilikuwa wiki tatu, akafundisha mambo ya matoleo. Mahali tunalemewa, si mwambie Bwana akusaidie, ama ukamwambie Bwana tu nishike mkono, nisaidie, nipe nguvu, kwa sababu ile kitu mzuri Mungu anataka aone watu wake wamefaulu. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Kama kuna mapenzi ya Mungu mbinguni, wachana na mapenzi ya shetani, maana tunajua kazi zake, lakini mapenzi ya Mungu, Biblia inasema mawazo anayo ni mawazo ya amani katika jina la Yesu. Na unajua Mungu ako juu. Unajua Mungu ako juu. Hakuna uwezo mwingine ulio juu ya Mungu. Sasa ukifanya urafiki na Mungu, hii hali zingine zote zinafaa kuwa chini. Hazifai kukutawala, zinafaa kuwa chini katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaposimama katika Kristo Yesu ambaye ametuokoa, Mwokozi wetu, tunapokea mafundisho ya Biblia ya neno la Mungu kama hivyo tumefundishwa leo, kwetu kutakuwa na shangwe. Haleluya. Wewe unasikia natoa ushuhuda ya mtu inanunuliwa chai kwa sababu mambo inaenda. Unajua, haleluya. Unajua ukiwa umebarikiwa utakuwa baraka kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe Mungu atapelekana na wewe na utaonekana katika hizo njia. Unapotembea hivi unaonekana Mungu akiwa katika mambo yako.
Anakusaidia, anakuepusha na mitego ya adui, anakupeleka katika viwango ambavyo angependa wewe mwenyewe ukae katika jina la Yesu. Leo hii umesikia neno la Mungu, habari ya kutii Mungu. Ukitii yeye atapelekana na wewe. Wachana na sauti ya shetani, wewe zingatia ya Mungu. Ukisikia sauti ya shetani anaongea, mwambie ashindwe. Zingatia ya Mungu, fanya ya Mungu, tena ya Mungu, na utaenda mbali katika jina la Yesu. Huyo ndugu hata si wa Full Gospel, tulikuwa tunaongea na yeye na si wa Full Gospel, ni wa Assembly. Sasa tukawa tunaongea vile wapendwa wanakutanaga mahali wanaongea. Tulipoongea kumbe akasikia. Alikuwa ananiambia saa hii mambo imefunguka, mchungaji yangu imefunguka. Direct na huko naifa, yaani naitwa. Haleluya. Ninaitwa makazi. Yaani ninaitwa makazi. Kumbe mambo haiko mbali, iko karibu na sisi. Kwa hivyo tufanye ile mapenzi ya Mungu tukaone vile na yeye atafanya katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu, mwambie Bwana tu akusaidie.